Naam, msikilizaji, hujambo? Ninaitwa Mchungaji Joshua Kachira, nami ninakutangazia kwamba neema ya Mungu iko juu yako siku zote na usiwe na wasiwasi. Ninaamini ya kwamba Mungu amekuhifadhi uko salama, na hata kama hali yako ya kiafya haiko sawa sana, lakini amini tu kwamba Mungu yuko pamoja nawe na atakupigania msikilizaji. Naam, ninakukaribisha tena katika kipindi hiki ambacho nakwenda kukuletea neno la Mungu la uzima. Na siku hii ya leo ninaanza mfululizo mpya wa somo ambalo nimeliita Where Jesus Goes. Where Jesus Goes, ambapo Yesu anakwenda. Katika mfululizo huu utaona ni mahali gani ambapo Yesu huwa anapenda kwenda. Biblia inasema ya kwamba kila alipopita Yesu alitenda mema. Kwa sababu hiyo, anapokwenda Yesu, pale anapokwenda lazima kuna mema anayabakisha akiwa ameyatenda. Maombi na dua yangu kwa Mungu kwa ajili yako ni ile Mungu asababishe Yesu aweze kwenda kwako pia. Ninaamini ya kwamba akienda kwako kuna muujiza utafanyika, kuna mema atafanyika, maana kila anapokwenda huwa anatenda mema. Msikilizaji, ikiwa biashara yako inayumba, ninakuombea Mungu aende katika biashara yako. Ikiwa kazi yako inayumba, nakuombea Mungu aende katika kazi yako. Ikiwa ni ndoa yako inayumba ama ni chochote kile kinapata shida na unamtafuta Mungu kabisa, ninakuombea Mungu akushukie, atembee kwako. Nina uhakika akija kwako Yesu, mambo mema atafanyika katika jina la Yesu. Kwa hivyo katika sehemu hii ya kwanza nataka nikuletee ya kwamba nikuonyeshe ni mahali gani huwa panamvutia Yesu kwenda, ni maeneo gani huwa yanamvutia Yesu kwenda. Yaani ya kwamba ukijua kwamba maeneo haya Yesu huwa anapenda kwenda, basi unajitengeneza mwenyewe kwenye mfumo huo ili kusudi Yesu aweze kuja kwako. Na siku ya leo tutaanza kipengele kinachosema Yesu anakwenda penye kiu. Penye kiu. Naam, andiko letu la msingi ambalo tutakuwa tukitembea nalo katika mfululizo wa somo hili la Where Jesus Goes, ambapo Yesu anakwenda, inatoka katika Mathayo sura ya 4 na kuanzia mstari wa 12 mpaka wa 17. Ninasoma katika jina la Yesu. Mathayo sura ile ya 4 mstari wa 12 mpaka wa 17 inasema, basi Yesu aliposikia ya kwamba Yohana amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya. Akatoka Nazareti, akaja akakaa Kapernaumu, mji ulioko pwani, mipakani mwa Zabuloni na Naftali, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga, nao waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Msikilizaji, tazama, Biblia inasema kwenye ule mstari wa 12, basi Yesu aliposikia ya kwamba Yohana amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya. Na unagundua kwamba mahali alipokwenda kukaa katika Galilaya, ule mstari wa 15 kuna neno limetajwa pale, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Pigia mstari hilo neno ng'ambo ya Yordani. Lakini pia kwenye ule mstari wa 12 pigia mstari kwamba aliposikia ya kwamba Yohana amefungwa. Msikilizaji, kwa nini Biblia imetamka waziwazi ya kwamba aliposikia Yohana amefungwa? Na ule mstari wa 15 unazungumzia ng'ambo ya Yordani. Nataka tukasome tena Mathayo sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili na wa tano. Biblia inasema hivi: siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na mstari wa 5 unasema hivi: ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani. Biblia inasema wazi ya kwamba Yesu aliposikia ya kwamba Yohana Mbatizaji amefungwa, akaamua akaenda pale katika ng'ambo ya Yordani ndani ya Galilaya.
Na Biblia inasema ya kwamba Yohana Mbatizaji alikuwa akihubiri maeneo ya ng'ambo ya Yordani, ndipo alipokuwa akibatiza watu, na hata Yesu alikuwa akibatiza pale. Na Biblia inasema ya kwamba kwa kwenda kwake kule ilikuwa ni ili litimie neno ya kwamba pale palipokuwa na giza mwanga umewatokea, na waliokaa katika bonde la uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Kwa sababu hiyo, eneo lile ambalo Yesu alikwenda lilikuwa lina karakta mbili. Katika ulimwengu wa roho palikuwa pana giza, lakini pia palikuwa pana bonde la uvuli wa mauti. Kwa hivyo watu waliokuwa wakiishi mahali pale walikuwa wanaishi katika giza na katika bonde la uvuli wa mauti. Lakini pamoja na hayo, Mungu alishampeleka tayari Yohana Mbatizaji eneo lile ili kusudi aweze kwa uwepo wake pale ni neema ya Mungu ikakae pale. Maanake Mungu aliona kuna haja ya mwanga na haja ya mwanga katika watu wanaoishi katika giza na wanaoishi katika nchi ya uvuli wa mauti. Mwanga ulikuwa unahitajika. Palikuwa na kiu ya nuru, palikuwa na kiu ya mwanga pale ambapo panahitajika. Lakini tazama, ghafla mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa amekaa pale, ambako angekuwa ni daraja, angekuwa ni champion, angekuwa ni wakala wa Mungu katika kusababisha huo mwanga uweze kutokea, tayari yule mtumishi wa Mungu Yohana Mbatizaji alikuwa tayari ameshafungwa. Na kwa sababu hiyo eneo lile likabaki na kiu, likiomba katika ulimwengu wa roho itokee nuru katika maisha yetu, kwa sababu tayari yule aliyekuwa amekaa pale kwa ajili ya kuhubiria watu na kusababisha badiliko la kiroho la eneo lile tayari ameshakwenda kufungwa. Hasa kama ameshakwenda kufungwa yule mtu, maana yake mahali pale pana kiu ya mtu ambaye anatakiwa akae badala yake ili kusudi kujibu mahitaji ya watu pale wanaoishi katika giza, wanaoishi katika uvuli wa mauti. Ndiposa Yesu alipogundua kwamba Yohana amefungwa na mahali pale pana kiu kuu kwa ajili ya kusababisha nuru na mwanga upate kukaa, akaamua akaenda yeye. Manake popote palipokuwa na kiu, Yesu huwa anakwenda. Kiu ya Mungu, Yesu huwa anakwenda. Kiu ya nuru, Yesu huwa anakwenda. Kiu ya haki, Yesu huwa anakwenda. Popote pale palipokuwa na kiu, Mungu huwa anakwenda. Kwa sababu hiyo, kama ukiwa una kiu katika maeneo yako ambao unatamani Mungu aingilie kati, kama ukitengeneza kiu katika eneo ambalo unatamani Mungu aingilie kati, ninakuhakikishia kwamba Mungu atakuja pale. Ndiposa ninakuagiza kuanzia sasa, ndiposa ninaachilia neema ya kiu ndani yako ili kusudi uweze kumvutia Yesu aje katika maisha yako. Yesu huwa haji kwa watu ambao tayari wamefika, tayari wameridhika, tayari wametosheka, tayari wanaona kama vile hawamuhitaji tena. Huwa anakwenda kwa watu ambao bado wana kiu na yeye, bado wana kiu ya kutendewa na yeye, bado wana kiu ya Mungu kufanya kitu katika maisha yao. Je, msikilizaji, una kiu ya namna gani katika maisha yako? Una kiu ya namna gani katika maisha yako? Ama unapitia mambo gani ambayo unatamani Mungu apate kukusaidia? Ninakushawishi, ninakuchallenge uwe na kiu ya jambo hilo katika maisha yako. Ninakuchallenge ndani yako, hakikisha unakuwa na kiu ya namna hiyo mbele za Mungu. Kiu yako ndiyo sauti ya kumwita Mungu. Kiu yako ndiyo sauti ya kumvutia Kristo aweze kuja pale. Akiona kuna kiu na mtu yuko genuine, Yesu huwa anashuka na kukutendea na kutabiria kuanzia sasa. Ile kiu yako ambayo umekwisha kuitengeneza, ambayo utakwenda kuitengeneza, eneo hilo uliotengeneza kiu, Mungu ashuke na kutendea. Yesu ateremke na kujibu katika jina la Yesu. Kama ni kwenye ndoa yako, Mungu akupatie unachokitaka ndani ya ndoa yako. Kama hauna ndoa na unahitaji ndoa, hiyo kiu hiyo Mungu akuwekee kiu ili kusudi Yesu atembee na akujibu, maana atakutendea. Ikiwa ndani yako unatamani kuzaa, ikiwa ndani yako unatamani shule, ikiwa ndani yako una kiu ya kazi, ikiwa ndani yako una kiu ya promotion, chochote ambacho unakuwa na kiu nacho, unatamani kupona, Mungu ajibu haja ya moyo wako, akaguse kiu ya moyo wako na kukujibu sasa katika jina la Yesu. Na ikiwa kama ulikuwa tayari umeshaliombea hilo jambo na sasa hivi umepoteza kabisa kiu nalo, umeacha kuliombea kabisa, maana umeliombea kwa muda mrefu na unaona hauna majibu, nina challenge tena nikichaji imani yako ikurudishe katika kiu, kiu ya kutamani kile kitu kipate kutokea. Na nakutabiria utakapoitengeneza kiu, Mungu atakuwekea hiyo kiu na atakuja kujibu haja ya moyo wako. Msikilizaji, Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 5, ukisoma vizuri hii sura utagundua ndio sura ambayo Yesu alianza kufundisha wanafunzi wake. Biblia inasema katika ule mstari wa kwanza, naye alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi wanafunzi wake walimjia. Mathayo 5:1, wanafunzi wake walimjia. Mstari wa pili, akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema. Unaona, mafundisho ya kwanza ambayo Yesu alianza kufundisha public kwa watu wengi, ambayo hayatokani na mtu kumuuliza swali, ni mafundisho ambayo alikuja nayo kwa ajili ya kufundisha watu. Kwa nini nimesema ni mafundisho alikuja nayo? Inamaanisha kwamba katika ulimwengu wa roho, wakati Yesu bado yuko mbinguni, kuna mambo ambayo aliyaona Wakristo na wanadamu kuna mambo ambayo aliyaona wanadamu wanashindwa kupokea baadhi ya vitu kwa sababu ya kutokuwa na harifa na tabia fulani. Kwenye ulimwengu wa roho kuna baraka, kuna neema. Zile neema na zile baraka huwa zinakuwa zinavutwa na tabia fulani ndani ya mtu. Akiwa nayo hiyo tabia, Mungu huwa anaachilia ile neema impate huyo mtu. Na Biblia inasema wazi ya kwamba Yesu akaanza kufundisha. Kwa hivyo inavyoonekana, alivyokuwa Yesu mbinguni, aliona store za watu bado hazijafunguliwa. Aliona store za neema na baraka za watu bado hazijafunguliwa. Si kwamba wanadamu hawapo, si kwamba haziwahusu, zinawahusu, lakini store yao mbinguni bado haijafunguliwa kwa kukosa tabia fulani fulani, ama kwa kusababisha tabia fulani fulani. Ndipo Yesu aliposhuka akaamua kufundisha ili atakayemwelewa akafanikiwa kuipata ile tabia ambayo Yesu anaizungumzia, ama akaondoa ile tabia ambayo Yesu hahitaji. Ile neema itafunguka na ile store yake itafunguliwa mbinguni na atapokea baraka. Ndio utagundua katika hii Mathayo sura ile ya 5, mimi nautafuta ule mstari wa 6, lakini angalia kwa mfano mstari wa 3 anasemaje? Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wa kwao. Maana anatuambia nini hapa? Watu sio masikini wa roho, ndio maana ufalme wa mbinguni bado hawajaumiliki. Kwa katika ulimwengu wa roho ufalme wa mbinguni ni haki kwa mwanadamu na mwanadamu aweze kuishi nao, lakini wanashindwa kuumiliki kwa sababu si masikini wa roho. Anasema mstari wa 4, heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Maana yake anagundua kwamba kuna watu wanafikiri ya kwamba watu wenye huzuni ni watu ambao hawana maana, ni gona case na ni wa kuwatupa. Kumbe ndani yao ile huzuni ikiwa ni ya kimungu, Mungu anaona kwamba kuna package ya faraja ambayo iko mbinguni inapaswa kuingia katika maisha yao. Angalia ule mstari wa 5 anasema, heri wenye upole, maana hao watairithi nchi, watairithi nchi. Yesu anatuambia nini hivi? Watu hawarithi nchi kwa sababu si wapole, hawana upole ndani yao, ambao ni upole wa kimungu. Hiyo pia ni somo lingine. Sikia nikwambie, ule mstari wa 6 ndio ninautafuta. Biblia inasema, heri wenye njaa na kiu ya haki, wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna kushibishwa, kuna kushibishwa kupata ndoa, kuna kushibishwa kwa namna ya kupata kazi, kuna kushibishwa kwa namna ya kupata watoto, kuna kushibishwa kwa namna ya kuzaa, kuna kushibishwa kwa maana ya kupata faraja, kuna kushibishwa kwa maana ya kupata promotion, kuna kushibishwa kwa maana ya kuongezewa mtaji. Katika ulimwengu wa roho upo, lakini ni nani ambaye anapaswa ashibishwe? Biblia inasema heri walio na njaa na kiu ya haki. Maana yake ni kwamba unapaswa kuwa na kiu ili kusudi uweze kushibishwa. Sikia msikilizaji, umepoteza wapi kiu yako? Umeacha wapi kiu yako? Ninakuombea na kukutabiria kiu yako ipate kukaa ndani yako na ipate kurudia tena, ikusaidie ili kusudi kwa hiyo kiu Mungu atende jambo katika jina la Yesu kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili upate kudhihirisha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akakuumbie. Ninakuumbia katika jina la Yesu, yale ambayo ulikuwa umeasubiria kwa miaka mingi yatokee katika mwili katika jina la Yesu. Zile baraka za rohoni zipate kutokea pia na mwilini katika jina la Yesu. Uliongoja kwa muda mrefu, ni wakati wako wa kupokea, ni wakati wako wa kupokea. Haijalishi umepitia magumu kiasi gani, umetengwa kiasi gani, ama umeshindwa kiasi gani, bado nafasi ipo. Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili. Ninakuombea na upokee tena baraka hiyo katika jina la Yesu Kristo. Sema tena amen. Sema tena amen. Biblia inaonyesha wazi ya kwamba kiu inayohitajika hapa lazima tuweke balance, kwa sababu ukiwa na kiu ya kupitiliza kuliko kile Mungu alichokuandikia, shetani atakujaribu. Sasa hapa anasema hivi, hiyo kiu inatakiwa iwe kiu ya haki. Haitakiwi kuwa kiu ambayo Nje ya haki. Yaani ni kiu ambayo iko ndani ya neno la Mungu. Yaani haivuki mipaka ya neno la Mungu, haivuki mahitaji ya neno la Mungu, haivuki sheria za neno la Mungu, haivuki neema katika Kristo Yesu. Kwa mfano, mtu anakuwa na kiu ya haki ya kutaka kuwa na mume, lakini anatembea na mwanaume. Sasa hiyo sio kiu ya haki, hiyo ni kiu yake tu. Inaongelea kiu ya haki. Kiu ya haki ni kwamba baadaye mwisho wa siku unachokitaka kiwe cha haki, kifanane na mapenzi ya Mungu. Na tunaposema haki maana yake ni Mungu, kiendane na mambo ya Mungu, Mungu anaotaka. Kwa lazima uweze kubalansi pale. Ndio maana ninakuombea neema ya Mungu iwe juu yako. Ni wakati wa wewe kubarikiwa. Kwa hivyo kuwa na kiu ya haki na Mungu atakutokelezea. Hapo ndipo Yesu anapokwenda. That is where Jesus goes. Penye kiu Yesu anakwenda. Kwa hivyo Yesu anapokuletea kiu, anahitaji uweze kuipokea kiu, na baada ya hapo uweze kumwamini ili kusudi aweze kukusaidia. Kwa sababu usipomwamini pia inaonyesha kwamba hauna kiu. Angalia kwa mfano kwenye Luka sura ile ya 4. Luka sura ile ya 4 mstari wa 23 na wa 24. Luka sura ya 4 mstari wa 23 na wa 24, Biblia inasema, akawaambia, hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, jiponye nafsi yako, mambo yote tuliyosikia kwamba yametendeka Kapernaumu, yatende na hapa pia katika nchi yako mwenyewe. Akasema, amini nawaambia ya kwamba hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Unaona hapa Biblia inatuonyesha kwamba Yesu wakati yupo Kapernaumu, ndio huko Galilaya, ndio huko kando ya Yordani, palipokuwa na giza, palipokuwa na uvuli wa mauti, alitenda miujiza mengi. Aliporudi kwao, Biblia inasema kwamba walimkataa. Yesu akawaambia hivi, hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, jiponye nafsi yako, mambo yote tuliyosikia kwamba yametendeka Kapernaumu. Kwa hivyo Kapernaumu mambo mengi yalitendeka, lakini alipokuja kwao ambako alikukulia hawakumkubali, hawakumpokea, hawakuonyesha kiu chao. Ndipo akasema, amini amini nawaambia ya kwamba nabii huyu hakubaliki kwao. Na walivyomkataa hakuendelea kutenda tena miujiza kwao. Na wasomaji wa Biblia wanaelewa kwamba si miujiza mingi aliyotenda Yesu aliitendea pale kwao. Kwa nini? Ni kwa sababu hawakuwa wanamkubali, walikuwa wanamkataa, walikuwa hawana kiu naye. Lakini Mungu akaweka kiu kwa watu wengine. Walivyopata kupokea ile kiu, Kapernaumu ikatendewa miujiza mikubwa kupita kawaida. Inahitaji imani yako. Angalia hapa ni kwao. Kuna watu wengine wako kanisani ambako ndio kwao kimsingi Yesu, lakini hawana tena kiu, wamekaa kama wabaridi, wamekaa hawajielewi. Lakini wanakuja watu wengine hala tu wametoka duniani, siku moja wana imani na wanapokea. Wanajiuliza, kwa nini mimi mbona Mungu anitendei? Kumbe ni kwa sababu pamoja uko kwenu, yani kanisani ndio kwenu ambako Yesu ndio huwa anashuka, lakini umemzoea. Lakini umemzoea. Sasa Mungu anataka kuchaji moyo wako. Aidha uko ndani ya kanisa ama uko nje ya kanisa, hebu rudisha tena kiu yako kwenye jambo lile ambalo ulikuwa unahitaji. Wakati umefika. Niko ninaona katika ulimwengu wa roho kuna watu wengi ambao ni wakati wao wa kupokea, ila walipoteza ile kiu. Hebu chaji ile kiu, ichaji kwa neno la Mungu, ichaji kwa maombi, liombe tena lile jambo. Yesu ataona kiu yako na atakujibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu anapokutendea jambo, kuna jambo huwa analihitaji ndani yake. Katika Mathayo 11:23, Mathayo 11:23, Biblia inasema, nawe Kapernaumu, je, utatukuzwa mpaka mbinguni? Utashushwa mpaka kuzimu. Kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwako ingalifanyika katika Sodoma, ungalikuwepo mji huo hata hivi leo. Walakini nawaambieni, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma kustahimili adhabu yake siku ya hukumu kuliko wewe. Angalia anavyoiongelea juu ya Kapernaumu baadaye. Ni kwa nini alishatendea miujiza Kapernaumu, na ile Kapernaumu kwa bahati mbaya haikutubu, na akasema kama hiyo miujiza ingefanyika Sodoma na Gomora wangetubu na ule mji ungekuwepo mpaka hivi leo alivyokuwa akizungumza. Maana yake ni nini? Anasema hivi, kiu yako itasababisha Yesu kushuka na itasababisha Yesu kukutendea, lakini kukutendea kwake Yesu ni kwa kusudi pia uweze kumwamini na kumkubali na kumpokea na kutubu, na kupitia hapo kunakuwa na mwendelezo wa baraka za Mungu katika maisha yako. Sasa kuna watu wengi hapa tunavyoongea wamekuwa wakienda makanisani wakiombewa na wanapokea, Wanakwenda kubarikiwa, wanapokea, wanapona, wanabarikiwa katika biashara zao, wanapata uchumi mzuri, wanafanikiwa. Lakini kwao swala la kutubu na kumwamini Mungu hakuna kabisa. Wanavipenda vya Mungu ila hawampendi Mungu mwenyewe. Wapo makanisani wanakuwa wakishuhudia Jumapili na tunaona kwenye television ya kwamba wanashuhudia Mungu kanitendea hili, kanitendea lile, kanitendea lile, kanitendea lile, lakini kutubu hawataki kutubu. Je, wewe ni Kapernaumu ambaye umetendewa muujiza na Mungu alafu unagoma kutubu? Biblia inasema mtu wa Kapernaumu ni bora hata mtu wa Sodoma na Gomora. Maana wale wa Sodoma na Gomora hawakutabiriwa na wala hawakuhubiriwa na wala hawakuona miujiza, lakini walipigwa fire, walipigwa moto. Kana kwamba wale wangehubiriwa na wakaona miujiza wangebadilika, wakabarikiwa na wakafanikiwa, na wangebaki na wakatubu kama vile ambavyo Ninawi iliweza kutubu. Sikia msikilizaji, Bwana ananiambia nikwambia kwamba anakutendea miujiza, si tu ubaki ukishangilia, lakini ndani ya ile miujiza ana lengo pia la wewe utubu na ukubali kumwamini. Ikiwa kwamba amekutendea jambo lolote na umeacha kumwamini na bado hujamwamini, bado unatembea katika njia zako, katika njia za dhambi, Bwana ananiambia nikwambie, alikutendea pia ili kusudi upate kumwamini. Lazima uipatie thamani miujiza na matendo yake katika maisha yako, na thamani ya kuipatia ni moyo wako. Huwezi kumpatia Mungu chochote, yote anakupatia wewe. Anachokutendea ni kwa sababu wewe moyo wako sasa ndio umpatia. Ni wakati wewe kutubu, mpatie Mungu moyo wako na kumkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili ukae katika imani na kubaki tena katika uzima wa Mungu, akutunzie muujiza alikutendea na akutendee tena mingine mingi. Msikilizaji, ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu aweke kiu ndani yako, Mungu akutendee ndani yako, na Mungu akuwekee neno la kutubu ndani yako, na utakaposikia kutubu, tubu katika jina la Yesu. Mungu atakutendea miujiza katika jina takatifu la Yesu Kristo, na ninajua kwamba Mungu atakutendea na atakuponya katika jina la Yesu. Siku ya leo nakubariki, nakubariki. Pokea neema na kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Na ikiwa kama unataka kutubu, fuatisha haya maneno. Sema: Bwana Yesu, ninaomba leo unisamehe dhambi zote na kunitakasa. Ninakubali kutubu na ninarudi kwako. Asante kwa kunipokea katika jina la Yesu, amen. Na kubariki katika jina la Yesu. Upone na ufanikiwe na uishi katika wokovu, ni katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Ikiwa utahitaji mawasiliano yangu, piga 0754957582 na Mungu atakuwa na kubariki msikilizaji. Karibu kusikiliza tena sehemu inayokuja. Amen.